Somo la leo nahitaji tulielewe vizuri kabla hatuja, yani sihitaji huo umechanga ukawa umeondoka haujashibika vizuri na kile tulichokisoma. Ko hakikisha kwamba mimi sio tu sami'na wa ata'na, nimesikia na nikatii, bali umekielewa. Okay? Umekielewa. Yani ukifungua wewe kusoma Quran kwa tafsiri, unajua hapa ni kituo kinachozungumziwa cha kafi, hapa kinazungumziwa cha tam, hapa kinazungumziwa cha hasan, hapa ni qabih ambacho hakifai. Hayo ndo muhimu. Alhamdulillah, katika Quran ina ladha ambayo hauwezi kuipata hata kwenye movie. Unajua movie kuna muda inakufanya unakuwa dramatic, yani emotional, kuna muda mpaka unatoa machozi kabisa. Quran ina feeling hivyo hivyo na imezidi pia vitu vingine. Yale yaliyomo ndani ya Quran yamezidi feeling, yani ina zaidi ya hicho. Kitu gani? Quran inakupa kitu kingine cha kuchukua ndani ya maisha. Huenda ukaangalia movie umelia, lakini unaweza ukasema sitaki kuwa kama huyu, lakini ndani ya Quran inakupa historia nzuri, na hiyo historia unayoisoma pia unatakiwa sio uiache pale, ila wewe unatakiwa uichukue na uishi nayo katika maisha. Sote tunafahamu kuna kisa cha Musa, kuna kisa cha Firaun, yeye na Firaun, kuna kisa cha Yusuf. Ni visa ambavyo tunavisoma sahihi, lakini visa hivyo ndio kuna muda kinakutoa machozi, kuna muda unaenda emotional. Hebu nimalizie na hii page ya mbele, Yusuf ilikuwaje baada ya kutupa kisimani na ndugu zake? Unajifunza kitu ambacho Yusuf alikipitia na wewe unatakiwa ukichukue hicho. Hiyo ndiyo Quran. Inshallah, tutakuwa tukielezana hizo visa kwa ufupi, lakini kwa siku za mbeleni. Leo twende tuanze topic yetu ambayo ilikuwa ni namna ya kusimama ndani ya Quran. Tulishaimaliza, ila tunaifanya kama kuipitia tena. Kuna baadhi ya hapa mwanzo mwanzo hatukugusia sana, tumegusia sana kituo katika kusimama tumegusia ikhtiyari, lakini ibtirari hatujaizungumzia sana. Ibtirari, kulazimishwa. Hizi zinafaa na zinachukuliwa ni kama dharura. Kituo hivi, aina zote za vituo katika Quran zinafahamika. Okay. Ikhtiyari hii ndo ina sehemu ngapi? Nne. Fine. Ikhtiyari ina sehemu nne, lakini ibtirari yenyewe kulazimishwa, hii ahlan, ikikutokea wewe la basa, imekutokea, unachotakiwa wewe ni chafya imekuja, unasoma ya utaipiga chafya yako and then unarudia kile kipande kuunganisha. Hiyo ni kanuni ya kulazimishwa. Kimekuja chafya, pumzi imekata, unarudia kipande, unaunganisha. Hiyo ni kanuni ya al-ibtirari, kulazimishwa. Okay, sio wote wana pumzi ndefu. Umejitahidi, unataka kuunganisha yote, lakini pumzi imekata njiani. Kinachotakiwa hapo, rudi nyuma, unganisha. Hivyo hivyo hata kwenye swala, sometimes kwenye swala kabisa unaswali ghairil maghdubi alaihim, tuko wengi sana. Yani hapo unaona ushasoma ni mahayo umekuja, lakini unaona mimi nishamaliza hapa, ni amin tu naendelea. Imekuja muayo pale, lile neno lirudie, lisome kwa usahihi, kisha endelea. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kanuni yake ni ipi, Sheikh? Sio amin. Kanuni yake rejea hilo neno tu, ghairi, hiyo aya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tena haifai ikija nitakuwa ukae ghairil maghdubi alaihim and then ghairil maghdubi alaihim waladdallin, hivyo okay. Wala sio kuimalizia pale pale wakati umeweka Wakati miayo unakuja na wewe huko ndo unamalizia kuisoma hiyo aya. Hii ni kulazimishwa. Ikikutokea kitu kama hicho, ima ni kikohozi, rudia neno hilo, unganisha na la mbele. Hii ni idtirari. Ikhtibari ni kufundishwa. Kuna mwalimu anakusimamia, anakufundisha kusimama katika neno, la ba'sa, la ba'sa. Mwalimu yeye, hii tunaita kufundishwa. Unafundishwa na mwalimu, you must copy what anachokisema pale. Okay? Hapa wewe haujui, ni unafundishwa. Kwa hili pia linachukuliwa, hukumu yake inaitwa ikhtibari, kufundishwa. Hapo haijalishi maana imekamilika ya neno, haijakamilika. Katika hali ya kufundishwa huo ni udhuru. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba. Okay, hiyo ni udhuru, hiyo inaitwa ikhtibari, kufundishwa. Haina changamoto yoyote ukiwa unafundishwa na mwalimu. Okay, hii kanuni hapa. So mwalimu, mbona hapo wewe hujasimama na sakna? Umetuambia tukisoma alhamdulillahi alladhi anzala, wewe umekuja kusoma anzala, hujasema anzal, lam sukun. Hii kanuni ni nini? Hii ni kufundishwa. Kwa unafundisha, mwalimu anataka kusikia hivyo herufi zote unavyozisoma pale. So zile kwamba mwisho wa kila neno simama na sakna haiapply ikiwa mwalimu anakufundisha. Vituo haiapply ikiwa ni katika hali ya kufundishwa, basi hiyo ni udhuru, la ba'sa. Okay. Sometimes unaweza ukawa unafundishwa na neno lina sukun. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil. Mwalimu, hiyo lama ameenda kusimama nayo hapo ni katika neno la mbele abdihil. Mfano hii ni katika tunasema kufundishwa na mwalimu. Okay, ikhtibari. Ikhtibari katika hali yoyote mwalimu akiwa anakufundisha, jua hakuna changamoto yoyote. Mwalimu hapo umekata, maana yake ni hivi, lakini tunafanyaje hapo? Hapo tunafundishana, it means wewe haujui. Okay? Mwalimu anakufundisha. Baada ya hapo sasa ameshakufundisha, ndo unafuata wewe kanuni hizo. Mimi nakufundisha hapa ala alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi. Kiarabu huwa hawaanzi na lam sakna, yani lam sakna haiwi mwanzo, kanuni ya Kiarabu. Okay? Herufi yenye sakna hauwezi ukaanza na herufi yenye sakna. That's why huku mwanzo kabisa lam sakna ndo herufi ya kwanza yenye haraka, lakini kwa kuwa hauwezi ukaanza na herufi yenye sakna, wanakuwekea hii inaitwa hamzatul wasl, kwamba anza na hii alif al, ili usije ukaisoma hii lam ndo ikawa mwanzo alhamdu. Okay, hapa ala abdihil. So mwalimu anaweza akakufundisha hivyo, anakuchukua kuanzia kwenye hili neno, alafu na la mbele tu anaichukua lam, la ba'sa. Kwa sababu gani? Anakufundisha hapo, na kanuni yeye anajua kwamba hairuhusu wewe kuja kuanza na herufi yenye lam sakna. Okay. Anaweza akasema astop hapa abdihi, alafu aje kufundisha alkitaba, and then wewe baadaye ukaja ukabeba hiyo ala abdihi alkitaba, ukaibeba hivyo hivyo, wakati hii hamzatul wasl katikati huwa haisomi baina ya maneno hivi, ikiwa katikati unaunganisha haifanyaje, haisomi. So mwalimu ana uhuru wa ku abdihil kitaba walam yaj'al lahu iwaja, na kila herufi akawa anakufundisha kwa kuisikia herufi yake. Baada hiyo ni kanuni, hiyo ni mwanzo kabisa, level ya mwanzo kipindi unaanza kufundishwa kaida, ndo tunasema hivyo. Mwalimu sasa naye anakufundisha huku, lakini baada ya hapo sasa hivi umevuka, umeshafundishwa kanuni za kusimama. Okay, unavyosoma wewe unazitumia hizo kanuni.
Okay. Lakini ukiwa unafundishwa na mwalimu, la basi, kuna shaka ndani yake. Araftum? So al-ikhtibari, kufundishwa na mwalimu, hakuna shaka ndani yake. Pia chafya ikija, chafya inachotakiwa ufanyaje? Chafya inakuhitajia wewe urudi neno la nyuma uunganishe. Okay? Unasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, upiga chafya na malizia rahim, no, unalirudia hilo neno lolikata, unaunganisha tena. Kanuni yake ya hapa, hizi zingine mbili ni easy nadhani, tofauti na hii ikhtiyari ambayo ndo tumekaa sana na tulikuwa tumeianza hii ndo ina vipengele ndani, tamu, kafi, hasan and qabih. So leo tuiangalie qabih kwa sababu tumeshaiangalia, turudie tena kwa ufupisho zaidi hapa hapa tu. Tumeshaiangalia tamu. Tamu maana yake ni nini? Tamu imetimia, hakuna mafungamano baina ya neno la nyuma yake, hilo neno lilosimama na neno la mbele yake, hakuna maingiliano ya sentensi. Kafi ni nini? Kafi imeshatimia maana yake kabisa, lakini lafdhi yake inaendelea mbele. Okay, bado inaendelea huko mbele. Hasan ni nini? Hasan ni imeshatimia pia, maana na lafudhi vimetimia, lakini huko mbele imebeba maana nzima zaidi ya hili neno huko nyuma. Kanuni yake ya hasan, hautakiwi kuanzia pale umesoma umesimama, umesoma umesimama kwenye hasan, hautakiwi kuanzia hapo mbele, bali rudi nyuma, unganisha. Hiyo ni kanuni ya hasan. Kafi na tam unaruhusiwa kusimama ukaendelea. Okay. Tuliona mfano nikisema, tuliona mfano jana kwenye Suratul Nasr. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokujia nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Zingatia sana tafsiri. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokujia nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi. Sentensi imefanyaje hapo? Imetimia. Wa raaita an-nasa yadkhulun, na ukaona watu wanaingia. Nikisimama hapo tu, hiyo ni hasan, wanaingia. Lakini ya mbele fi dinillahi afwaja, katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, imebeba maana nzima ile neno huko mbele. Okay. Nimemwona fulani amekaa anakula. Esh maana nimesimama anakula, anakula nani tena? Hapo ilitakiwa ukiunganisha yote inakuwa kafi, lakini umesimama kwenye nimemwona fulani amekaa, hiyo ni hasan. Nimemwona fulani amekaa anakula, kafi. Okay, so ukisoma kwenye hasan sawa, yani ina maana inafaa, lakini hauruhusi tu kwanza pale anakula. Ni nani tena mwingine anakula? Kwa sababu ulishasimama umetofautisha neno hili na hili, sentensi zimekuwa mbili tofauti. Simama kwenye hasan, rudi nyuma kukamilisha sentensi nzima. Alhamdulillah. Okay, let's go to qabih. Qabih yenyewe ni kuchukiza. Kuchukiza. Hii ina maana kusimama katika neno ambalo halikupi maana nzuri. Kusimama kwenye neno ambalo halikupi maana nzuri. Ulikuwa unasoma Quran jana, pia tulisoma hii qabih nadhani, ambayo niangalie kama tulisoma jana. Subhanallah, jana tulisoma mwishoni, yeah, nadhani mwishoni kabisa tulisoma. Nijuzwe kama sauti inakatakata niweze kurekebisha. Sauti iko vizuri kwangu, alhamdulillah. Qabih tulitafsiri jana tukasema huwa alwaqfu ala kalimati alqur'aniyya, ni kusimama katika neno ndani ya Quran. Ile tafsiri tuliyoandika jana ndio hiyo tutakayokuwa tunatumia daima. Okay? Yeah, inshallah.
Kwa hii mimi nimeandika hapa ni ufupisho, lakini kama uliandika jana kwa kirefu, ile ndo tunayoitaka zaidi. Okay. Tulitafsiri hivi jana kabih. Huwa alwaqfu ala kalimati alqur'aniyya, ni kusimama ndani ya neno la Qur'an, bainaha wa baina ma ba'daha, baina yake na baina ya neno la mbele yake, taalluqu lafdhiyun wa ma'nawiyun, ina mafungamano ya kilafudhi na kimaana. Umesimama katika neno ambalo huko nyuma na mbele bado kuna mafungamano ya kilafudhi na kimaana. Walwaqfu alaiha yu'ti ma'nan naqisa, na kusimama hapo kuna kupa maana pungufu au khatia au ya kimakosa. Na hii ya kimakosa ndo hasa, yani umesimama ambayo inakupa maana ya kimakosa. La yutaammadu alwaqfu alayhi, haizingatiwi wewe kusimama hapo. Mfano, ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salah, ukasimama hapo, enyi mlioamini msikurubie swala. Kaif? Alafu ndo wanakuja kusema wa antum sukara, hali ya kuwa mmelewa. Haya mambo ni mawili tofauti. Yeah, tulisoma jana hii alhamdulillah. So haya yote utayagundua ikiwa unaisoma Quran kwa tafsiri. Tafsiri ndio itakufanya wewe ugundue tama, kafi, hasan. Hayo utafahamu ndani ya tafsiri. Leo insha Allah nataka tuandike ibtida. Hii ni kipande kingine kinaitwa ibtida. Ibtida, Allahu akbar. Sasa ili nisikuache, inabidi tuandike wote. Mimi niandike hapa na wewe uandike, ili ikiwa kuna mahali hujaelewa, kwa kuwa tunaandika tunakuwa tunaenda slow. Sijaanza kuandika mimi isije nikakuchanganya mahali. Ni share page hapa ambayo kuwa white, tuitumie wote. Ibtida, kama tulivyosoma wakfu, sasa tunaingia kwenye ibtida. Tumesoma wakfu, sasa ni ibtida. Ibtida maana yake nini? Kuanza. Kule ni kusimama, tunakwenda kusoma kuanza, namna ya kuanza katika Quran. Allah ajalie na hichi tunachokisoma pia ukielewe kama ulivyokielewa lililopita, lakini natumai sijaona swali. Kama kwenye wakfu kuna swali, basi nitangulize mapema sana, wala usiwaze, usijali. Haya, okay. Okay, natumia kala ya blue. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ni vizuri naona niandike kwa Kiswahili ili wewe mwingine usije ukachanganya. Okay? Aina za kuanza. Natumia kuandika kwenye laptop, kwa hiyo ikiwa kuna mahali hati yangu hujaelewa wewe nifahamishe tu. Aina za kuanza katika usomaji wa Quran. Kama vile tulivyofundishana aina za kusimama, it means sasa umefunga mashafu umeondoka, namna gani pia unakuja kuanza katika usomaji wa Quran. Aina za kuanza katika Quran. Okay. Huku katika aina za kuanza ndani ya Quran penyewe kuna aina mbili. Kuna aina mbili. Ya kwanza inaitwa ikhtiyari. Ikhtiyari.
Ikhtiyari. Ikhtiyari maana yake ni nini? Tumesoma sana ikhtiyari, machaguzi. Ikhtiyari. Alafu kuna ikhtibari. Ikhtibari. Ikhtiyari na ikhtibari. Ikhtibari ni kufundishwa, ikhtiyari ni machaguo yako. Hizi mbili hizi ndo zimo humu, hakuna nini humu, hakuna ile aina nyingine ya nini, idtirari. It means kulazimishwa, sababu ndo unaanza sasa. Wewe unaanza chafya ndo imekuja, bado hujaanza hapo. Ina maana katika kuanza tu ndani ya Quran kuna hizi aina mbili. Kule tulisema zipo tatu, lakini huku zimo mbili, kwa huenda hii ikawa nyepesi zaidi. Ikhtiyari, machaguzi. Ikhtibari. Ikhtibari ni nini? Ikhtibari ni kufundishwa. Okay, umepewa jaribio. Sasa katika hizi mbili tena zenyewe pia zina aina mbili. Hizi mbili hizi zenyewe pia zina aina mbili. Ndani yake kuna aina mbili hapa. Tumia tena mstari mwingine, ikhtiyari na ikhtibari. Ndani yake tumie kala ya blue hii tena kuna kitu katika hii ikhtiyari tunaanza na hii ikhtiyari hii. Okay. Ikhtiyari kuna haqiqiyun, ibtida'u haqiqiyun, tunazitafsiri ibtida'u haqiqiyun, ibtida'u haqiqiyun, na kuna ibtida'u idafiyu, afwan, ibtida'u haqiqiyu wa ibtida'u idafiyu. Idafiyu. Mpaka hapa kwanza, mpaka hapa note hii, alafu kuna tuisome. Okay, so we can start. Aina za kuanza katika Quran. Ukiwa tu unaanza katika Quran, kwanza katika Quran sheria yake haifai kuanza katika neno ambalo halitafahamika mwanzo wake. Yaani umeanza tu kwenye kisa katikati huko, watu wanashtukia tu innani ana Allahu, hakika mimi ni Mwenyezi Mungu. Umeacha mada nyingine katikati kaif, au unakata tu maana umeanza from nowhere, haihitajiki hiyo. Okay, that's why tunasoma somo hili hapa. So kwenye kusoma kuna aina mbili pekee, aina mbili. Ya kwanza ikhtiyari na ikhtibari. Ikhtiyari na ikhtibari. Ikhtiyari ina sehemu mbili. Ikhtiyari ina Sehemu mbili. Tumeanza na hii ikhtiyari hapo. Ikhtiyari ina kitu kinaitwa ibtidau haqiqiyu. Ikhtiyari ina maana machaguo, ina sehemu inaitwa ibtidau haqiqiyu, yani ni kuanza mwanzo wa usomaji au kuanza katika swala, ndo unasoma umefungua tu mushaf pa unaanza, hiyo inaitwa haqiqiyu. Umefungua tu mushaf unaanza kusoma, inaitwa haqiqiyu. Imamu ameanza, amesoma suratul Fatiha, amemaliza suratul Fatiha, anaanza sura nyingine, hiyo pia inaitwa haqiqiyu, ibtidau haqiqiyu. Kila unapoanza mwanzo wa sura pale ni nini? Ni haqiqiyu, mwanzo kabisa wa topic pale. Umefungua tu Quran unaanza, hiyo inaitwa haqiqiyu. Nitakuwa nimeeleweka hapo, ibtidau haqiqiyu. Lakini ibtidau idhafi, ibtidaa idhafi yenyewe ni kuanza kila baada ya kituo. Ulishaanza mwanzo, umefungua tu mushaf ukaanza pale, okay, let's say labda ni suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza tu hiyo ni kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa haqiqiyu. Lakini kila baada unapovuta pumzi sasa, huku mbele umesimama kwenye alamin, unaanza tena arrahmani rahim, maliki yaumiddin. Hivyo vyote vinaitwa hivyo, vinaingia kwenye ibtidau idhafiyu. Yaani kwa taratibu hapo. Hichi ni kitu kikubwa sana tunajifunza hapa. Huenda mpaka mtu anaweza akamaliza kusoma Quran na asifundishwe hichi, lakini hatuvidharau wala hatuviachi vyovyote vile ambavyo vitaboresha usomaji wetu, na ni vya msingi sana. Ibtidau haqiqiyu wa ibtidau idhafiyu. Idhafiyu. Okay, nairudia tena hapo. Aina za kuanza katika Quran. Ikiwa unaanza tu katika Quran, kuna njia, kuna aina mbili, ikhtiyari na ikhtibari. Ikhtiyari ni nini? Machaguo. Ikhtibari ni nini? Kufundishwa. Okay, mwalimu anaanza na wewe hivi. Hiyo pia inaruhusiwa katika Quran. Lakini katika hii ikhtiyari kuna aina mbili, hatujaigusa bado ikhtibari huko, tupo kwenye ikhtiyari. Ikhtibari yenyewe ni nyepesi sana, kama tulivyoelezea tu kule, yenyewe haina shaka yoyote. Hii ikhtiyari hii ndo inatotoa vingine vingine huku mbele. Ikhtiyari, ikhtiyari, machaguo yako. So tunazungumzia machaguo yako katika usomaji wa Qur'an. Ukiwa unasoma wewe mwenyewe, kuna njia mbili au tunaweza tukasema ni aina mbili. Njia aina zote ndio hizo hizo. Ibtidau haqiqiyu, unasoma mwenyewe, ni machaguo yako. Kuna njia ya kwanza inaitwa ibtidau haqiqiyu, yani kuanza mwanzo wa usomaji wako. Ndio umetoka tu, umeingia msikitini, umechukua Quran, unaifungua, unaanza kusoma ya ayuha nabiyu qul liman fi aidikum min al-asra. Umeanza tu hivyo, hiyo inaitwa haqiqiyu. Okay, si nimeanza hivyo, qul liman fi aidikum min al-asra, alafu nimesimama hapo, ya'lamillah. Kitendo cha kusimama nikaendelea hii aya na hichi ninachoendelea mbele pia hapa inaitwa kuanza baada ya kuvuta pumzi. Nimevuta pumzi mpya, naanza tena, navuta pumzi mpya, naanza tena. Hiyo inaitwa idhafi. Kila baada ya kuvuta pumzi unaanza, kuvuta pumzi inaanza, inaitwa idhafi. Araftum? Ibtidau haqiqi ni nyepesi sana. It means wewe umeingia tu masjid, umefungua Quran, unaanza kusoma, inaitwa haqiqi. Okay, pale umeanza tu, kinywa chako hata hujasoma chochote, umeanza, hiyo ni au katika swala Alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo ni nini? Haqiqiyu. Arrahmani rrahim, hiyo ni idhafiyu. It means mwanzo kabisa umeshaanza. Let's say mimi nina pumzi kubwa nikasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin, aya tatu hizo. Hiyo mwanzo wangu, hiyo bado ni nini? Ni mwanzo. Hiyo naita haqiqiyu. Lakini kaendelea pale baada ya maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa hapo kuanzia hapo ninapoendelea hapo iyyaka nilipoanza hapo, hiyo pia inaitwa kuanza. Baada ya umekata tu umeanza, hiyo inaitwa idhafiyu. Okay. Hata kama nitaanza katikati ya aya, mfano nilipoanza havihusiani na aya ya nyuma yake, pia ni haqiqi. Yes, yani ndio umeingia tu umefungua mushaf, ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, ni haqiqi. Sasa hii haqiqi hatujaimaliza, masheikh, hatujaimaliza, tumalizie tu hata haqiqi hapa. Haqiqi nayo ina aina mbili. Hizi aina mbili it means ndio that way tukasema tuandike hapa. Okay, haqiqiyu. Hii haqiqiyu ina aina mbili. Haqiqiyu inatoa vitu viwili. Cha kwanza kinaitwa jaiz, jaiz, alafu na ghairu jaiz. Ghairu jaiz, jaiz wa ghairu jaiz, inayofaa na isiyofaa. Umeingia tu masjid, umefungua mushaf, ukaanza kusoma, inaitwa haqiqiyu, lakini utakuwa uipime, je, ni jaiz au ni ghairu jaiz? Jaiz ni ipi? Tuandike tena maana ya jaiz, au hii ni kusomee tu, wewe uandike hapa. Nahisi kaubao kangu hakatotosha hapa. Subhanallah. Okay. Afwan. Maana ya jaiz nitaiandika hapa hapa chini. Inatakiwa iwe mwanzoni mwa maana. Inatakiwa iwe mwanzoni mwa maana. Hakuna mafungamano. Hii tafsiri mimi sitoisahau. Hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake. Hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake. Oh. Hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake. Hiyo ni nini? Ni jaiz. Jaiz wa ghairu jaiz. Inatakiwa iwe mwanzoni mwa maana, hakuna mafungamano na kilichomo ndani yake. Nimeingia tu msikitini mimi nikachukua mushaf nikaanza mwanzo wa sura, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas. Hiyo tunaiita jaiz haqiqi, jaiz mwanzoni kabisa. Alafu ya hukumu yake ni nini? Ni jaiz, inajuzu. Ghairu jaiz, ghairu jaiz, nikafika huku ghairu jaiz yenyewe, oh subhanallah.
Oh, jua tu kitabu kishajaa hapa, itagoma kuandika. Ni kuanza katikati mwa aya. Maneno yangu yanachelewa kuwapia, that's why tanisahihisha huko yake vizuri. Ni kuanza katikati mwa aya. Oh, subhanallah, sorry. Ni kuanza katikati mwa maudhui. Hii itakuwa tafsiri nzuri zaidi. Na kumfanya msomaji asielewe. Ewa, alhamdulillah. Hii ya leo tumeisoma ni haqiqiyu, alafu kuna idhafiyu. Alhamdulillah. Nisogeze nyuma ikae picha nzima hapa hivi. Yeah, shukran, ili tuifanyie marejeo vizuri. Okay. Aina za kuanza katika Quran tumesema ni mbili, ikhtibari wa ikhtiyari. Ikhtiyari na ikhtibari. Tumeanza na ikhtiyari. Ikhtiyari zimo ndani yake aina mbili. Kitaja tu nimeanza ikhtiyari, machaguo yangu mimi ndo napanga kwa kuanzia, jua ndani yake kuna aina mbili. Haqiqiyu, haqiqiyu ni nini? Hakiki japo tujaandika hapo, lakini unaweza kuandika kabisa, ni kuanza mwanzoni mwa usomaji. Okay, andika tu tafsiri ya haqiqiyu. Haqiqiyu ni nini? Kuanza mwanzoni mwa usomaji. Idhafiyu yenyewe kuanza kila baada ya kituo. Okay, umefungua tu mashafu unaanza, hiyo inaitwa haqiqi. Lakini kituo kinachofuata mbele yake unaendelea na ile pumzi umeshakata, unaanza tena, pumzi inakata, inaanza, hiyo inaitwa idhafiyu. Hiyo hatujaigusa bado. Tumeanza na hii haqiqiyu ambayo umefungua tu mashafu unaanza. Kuna jaiz wa ghairu jaiz. Jaiz ni inatakiwa hiyo mwanzoni mwa aya, mwa maana, sorry, unaanza mwanzoni mwa maana, hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake, hakuna mafungamano kabisa. So, nimefungua mashafu mimi nimeanza alhamdulillahi rabbil alamin mwanzoni mwa sura, hiyo ni nini? Ni jaiz. Au subhanallah, au ukaanza ghairu au ghairu jaiz. Ghairu jaiz, ghairu jaiz ni ipi? Ni kuanza katikati mwa maudhui na kumfanya msomaji asielewe. Wewe umefungua tu mashaf alafu min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari ya wasiwasi wa shaitani khannas. Nini hapo? Nini sasa? Sawa, nini sasa kutokana na shari? Kumbe huko mwanzo ni kul a'udhu birabbin nas, unajikinga. Oh, unajikinga. So ukianza mwanzo hivyo inaitwa jaiz, lakini katikati inaitwa ghairu jaiz. Araftum? Labda leo tuichukue mpaka hapo la kama kuna maswali kwenye hii ya leo tuliyoisoma, before hatujaja kuendelea mbele. Naam, ukhti Saada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mi naona bado nisaidie zaidi. Umesema hapa tuna ibtidau haqiqi. Na ndani ya ibtidau haqiqi kuna nani, kwanza maana yake, maana ya ibtidai haqiqi maana yake ni kuanza tu kusoma, yani pale unapofunua tu Quran na ukaanza kusoma, maana yake hiyo ndio haqiqi.
Yeah.
Lakini pia ukatuambia jaiz, nani jaiz. Jaiz inasema kwamba maana yake ni Yani ni pale unapoanza kufungua Qur'ani. Yani maana yake niandikaje? Maana ya jaizi ni kuwa hakuna mafungamano, hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake. Hiyo ndio iko hivyo.
Hiyo sahihi.
Yani jaiz maana yake hakuna mafungamano na kilichopo nyuma yake, yani kile ambacho utakachoendelea kukisoma baadaye.
Yaani pale unapoanza, maana hii ni kuanza, pale unapoanza pale hakuna
Pale yani nimesoma, yani
ima iwe ni mwanzo wa sura au mwanzo wa historia.
mwanzo wa sura ndio Hakikio. Mwanzo wa hakikio
Ndo jaiz pia.
Ndio jaiz pia.
Ima haqiqiyu nimeanza mwanzo wa sura, yani nimefungua mushaf. Haqiqiyu inamaanisha pale ambapo wewe umefungua mushaf unaanza kusoma. Hiyo ndo haqiqiyu. Jaiz inamaanisha pale ninapotaka kupaanza pale ni mwanzo mwa story. Tukasema hivyo. Nimefungua mimi naanza hal ataka hadithu Musa, ni katikati mwa sura, lakini ina maana je, imekujia historia, imekujia habari ya Musa? Mwanzo ni mwa historia. Unaanza kuisoma hiyo historia. Hiyo pia ni nini? Ni jaiz.
Kwa mfano nimesoma Qur'ani, labda nichukulie nimesoma surati Al-Fatiha. Baada ya nikafika, baada ya kumalizia kabisa nikaishia njiani afu nikafunika nikalala. Asubuhi nikaja kuanzia pale nilipoanzia, hiyo na yenyewe inaitwa jaiz. Nilipoishia jana, hiyo inaitwa jaiz.
No. Haitwi jaiz. Inategemea ni mwanzo wa story.
Mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
Na mwalimu, hapo unajua ukitaja hakikiyu na ukitaja na jaiz kama unataja vitu viwili tofauti, na kulingana na vile tunasoma leo unasema kwamba hakikiyu tumeifafanua kwamba hiyo ni kuanza, hiyo ni mwanzo wa kwanza kusoma. Kisha hii hakikiyu imegawanyika mara mbili, kuna hai na kuna jaiz. Na so jaiz ndio ukasema kwamba itakuwa ikuwa mwanzoni mwa maana hakuna mafungamano na kilichomo nyuma yake. Kisha hai ni kuanza katikati mwa maudhui na kumfanya msomaji asielewe.
Yeah.
So hakikiyu imegawanyika mara mbili.
Hakiki imegawanyika mara mbili. Yeah. Labda nijibu swali la Ukhti Sada. Ukhti Sada anasema alikuwa anasoma suratul Fatiha. Let's say alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Arrahmanir rahim. Subhanallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Arrahmanir rahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Alafu kwa leo unasema nafunga mashaf. Okay, umeishia wapi? Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka. Alafu kesho unakuja kuanza, umefungua tu mashaf, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale waliowaneemesha. Hii tunaiita haqiqiyu ghairu jaiz. Ni haqiqiyu, it means ndio umeanza, ni kuanza mwanzo ni mwa usomaji wako kwa siku, lakini ghairu jaiz kwa sababu gani? Katikati mwa maudhui kumfanya msomaji asielewe. Hapa anayekusikiliza anakuwa hajakuelewa. Hiyo inaitwa ghairu jaiz kwa sababu ina mafungamano na ile aya ya nyuma ambayo hujaianza. Insha Allah takuja kuelezea tena vizuri kesho.
Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Salamu ya kwanza nadhani ya kwangu.
Naam, Brother Ramadan.
Kwa mfano Suratul Baqara aya ya kwanza mpaka ya 5 ni inaonekana ina story ya kuzungumzia waumini.
Nikianza aya ya kwanza mpaka ya tano nitakuwa nipo kwenye haqiqiyu ambayo ni jaiz.
Ewa.
Lakini nikaanzia ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, alafu nikaendelea na aya inayofuata innal ladhina kafaru. Maana yake pale nikianzia aya ya tano nikachanganya na ile ya sita, ya saba, ya nane, kule ninaenda kuzungumzia wale waliokufuru. Kwa hiyo pale nitakuwa nimeenda kwenye haqiqiyu khairu jaiz. Ndio maana yake ni kama hiyo.
Okay, mashallah, umeenda vizuri. Lakini kwa siku hiyo hiyo moja unakusudia yani umeenda hadi huku?
Yani ikitokea kuna mimi nilianza aya ya kwanza mpaka ya tano, alafu kuna mwingine akaanzia aya ya tano akapiga mpaka hizo aya ya nane kuendelea mbele. Maana hapa tutakuwa kuna mmoja atakuwa kwenye jaiz na kwenye mwingine atakuwa ni khairu jaiz.
Sasa.
Okay, mashallah. Umenielewa vizuri. Umenielewa vizuri. Naomba pia nieleweshe kiupana zaidi kuhusu hii Bakara. Mfano umeanza tu alif lam mim, hiyo ni haqiqiyu ghairu jaiz. Subhanallah, subhanallah. Haqiqiyu jaiz, umeanza mwanzoni kabisa mwa historia, umesoma mpaka hapa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, ukafunga mashafu. Hao ndio yani hii mada yake, kumbuka hii mada yake, hata hichi kituo tumekiita kituo kinaitwaje hichi? Tama, imetimia maana. It means hapa wewe umefungia. Sasa hapa tusisahau jamani, kuna wakfu na kuna ibtida. Hapa tunasoma ibtida, hatuko tena kwenye wakfu zile tama. Umeshafungia kituo cha tama. Kesho wewe unakuja kuanza hapa innal ladhina kafaru sawaun alaihim. Kesho, elewa neno kesho, ina maana ni haqiqiyu, na hii nayo ni jaiz, haiwezi kuwa ghairu jaiz wakati kituo cha nyuma chake umesoma pale ni tamu, umesimama kwenye kituo kimetimia, ina maana kinayokuja kuanza mbele ni mada mpya, sio katikati mwa historia. Kwa hata hapa sio katikati mwa historia hapa. Okay, naam.
Lakini mwalimu, hapo hapo sasa huyo mtu akaja akaanzia aya ya tano ulaika ala huda min rabbihim, alafu akaja kuendelea innal ladhina kafaru, hapo ndio ipo khairu jaiz.
Ewa, barakallahu fik. Akianzia hapa, labda lese alisoma hadi aya ya 4 tu akafungia hapa, na hapa amefungia ni kituo kafi, inafaa la basa. Lakini sasa ndo anasema kesho yake anakuja kuanza ulaika ala huda, hapa inaitwa ghairu jaiz, ambacho hakifai vizuri. Anza mwanzo wa historia ili usichanganye watu, mwanzo mpaka mwisho. Okay, kwa huku kuna jaiz wa ghairu jaiz. Mashallah, barakallahu fik, umenielewa vizuri. Kwa hivi vyote utaona mafungamano yake vinafatana na zile namna ulivyokuwa ukisoma wakfu. Umefika kituo cha tama, basi inafaa zaidi. It means hapo kesho yake unachokuja kuanza ni haqiqiyu jaiz la ba'sa. Sasa hatujaja kuongelea bado, baada ya kila kuvuta pumzi na innal ladhina kafaru, ndio maana ninapoanza tu innal ladhina kafaru, hiyo ni haqiqiyu jaiz, lakini innal ladhina kafaru sawaun alaihim, nimesimama alafu naanza tena aandhartahum am la, hapa hichi hii kuanza hapa tena inaitwa nini? So hiyo ndio inaitwa idhafi. Idhafi ambayo bado hatujaigusa kabisa. Sasa hivi tuko kwenye haqiqi. Haqiqi ni nini? Ufungua tu mashaf unaanza kusoma. Namna gani uanze? Mwanzo mwa historia, mwanzoni mwa historia. Ameuliza brother hapo, je, kwa hiyo mwalimu, kutokujua maana huwezi kutofautisha hizi jaiz wa ghairu jaiz? Yeah, kutokujua maana haswa haitokufahamisha, sababu hakuna alama inayokuambia leo simama hapa. Hakuna inayokuambia hapa ndo mwisho wa historia hapa. Hakuna hapo. Okay, kwenye mashafu zetu hizi. Kitakachokufahamisha wewe ni ile kufahamu tafsiri. So mwalimu, leo natakiwa nisimame wapi? Tumesoma tu visimamo ndani ya Quran, swil, qaf, lam, hichi usisimame, hichi simama, hichi lazima, hichi sio. So, lakini bado kabisa kwa leo nafunga tama, kituo cha tama nitakifahamuje? Na hivyo ndo muhimu zaidi. So hivyo ni muhimu kwa ikiwa unasoma kwa mazingatio, sio mpaka nimemaliza mushaf alafu ndo nianze tafsiri. Hapana. Wa alaikum salam ukhti Junaida.
Nasema kwenye masaf naona kuna vituo vile ambavyo unaweza ukasimama. Sijui nivieleze vipi, sijui wanaita ndo nini makam, sijui nini inaitwa ile.
Ah, zile kama ua.
Si pale unaweza ukasimama inakuwa imetimia au?
Yeah, zile ni alama ambazo wewe unaweza unaruhusiwa kusimama, lakini zile zimegawa tu juzuu. Zile zimegawa kukuonesha hii ni robo, umefika, lakini sio kama ndo mwisho wa historia, no. Historia yake inaendelea hiyo aya ya mbele, lakini hapa umefika tu ni robo, nusu, nusu kamili.
Aha.
Zile ni alama za hizo, ila sio kukuonyesha kwamba hapa
Manake mimi nilikuwa mara nyingi nilikuwa ndo nasimamia pale.
Ah, okay. Labda sasa ikiwa ni alama zako za kusimama unaweza ukatumia hizo, lakini hasa ikiwa tayari umeshafahamu tafsiri na unataka kusoma kwa maana kamili ya neno, basi ni hii tamu, kafi, hasan ndio vya kusimamia. Inshallah tuchukue leo hapo, tutarejea tena kesho tutaenda tena kitaratibu kama tulivyoenda kwenye wakfu, wala hata tusihofu. Ikiwa naenda haraka basi nikumbushe tu, lakini insha Allah kesho tena tutavirejea. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Insha Allah one day see you in Jannah.